Wenyeji walifika kwenye mahakama ya Narok kufuatilia kesi hii. Kesi ambapo mshtakiwa Faith Nasiai mwenye umri wa miaka 32 alikuwa ameshtakiwa kwa mnamo mwezi Mei mwaka jana katika kituo cha Ntulele alikuwa amemtusi jirani yake Ruth Nasieku Nambaso kwa kumuita mwabudu shetani na kahaba.
The accused person said to her in Kiswahili, "Wewe ni malaya," which in English means you are a prostitute.
Mahakama ilielezwa kwa awali mshtakiwa Faith alikuwa amemwonyesha mfanyikazi wa nyumbani wa Ruth kwa jina Rebecca Moraa alama fulani kwenye kuta za nyumba yake Ruth, akisema ni ishara za kishetani za kuonyesha Ruth alikuwa mfuasi wa dini ya kuabudu shetani.
Rebecca went back to the house and told her employer that the neighbor had said that the employer had devil worship marks on the walls to the house.
Kupitia wakili wake Ken Kilel, mshtakiwa Faith alitaka mahakama kumhurumia, manake ni mara yake ya kwanza kushtakiwa kwa kosa hilo, na pia anakimu watoto wake wanne na mamake mgonjwa.
Yes, she's deeply remorseful, Your Honor. As confirmed by the prosecution, she's a first offender.
Lakini ulipowadia wakati wa uamuzi,
Because she's a first offender, the court will not impose a custodial sentence, but will impose a deterrent fine of 30,000 shillings, which if she does not pay, she will be imprisoned for 6 months.
Hakimu mkuu mkazi Alan Temba Sitati akatoa uamuzi huu akisema mshukiwa hajajishughulisha kwamba mlalamishi msamaha. Patrick Njendi, Nipashe Wikendi.